Na leo tunaangalia mkoa wa Unguja Kusini wenye eneo la kilomita mraba 854 likiwa na wakazi 195,873 kadri ya sensa ya mwaka 2022. Mwaka 2012 walikuwepo wakazi 115,588 katika wilaya mbili, ikiwa wilaya ya Kati na wakazi 73,346 na wilaya ya Kusini yenye wakazi 39,242. Mkoa wa Kusini unajulikana zaidi kwa uvuvi, utalii na kilimo cha mwani. Sekta ya utalii inakuwa kwa kasi sana mkoa wa Kusini Unguja, ikiwa na vivutio vya kutembelea kama Jozani National Park, ambapo utaweza kuona wanyama mbalimbali na baadhi hupatikana kisiwa cha Unguja pekee.
Mimi naitwa Aziza Yunus Nchimbi, ni mkuu wa hifadhi ya taifa ya Jozani Ghuba ya Chwaka na hifadhi hai. Hifadhi hii kwa kweli kiutalii, utalii umeongezeka sana. Kwanza umeongezeka kwa nchi kuja kufanya utalii hapa Zanzibar kupitia hifadhi ya taifa ya Jozani, lakini pia kupitia Royal Tour iliyofanyika mwaka jana, kwa kweli mama ameweza kusaidia hifadhi ya taifa ya Jozani kuleta wageni kwa wingi, ikiwemo wageni wa nje na wageni wa ndani, sababu kwa kuiona ile filamu ya mama watu waliweza kujua kwamba kumbe tunaweza na sisi kwenda kutembea kwenye maeneo yetu ya kitalii.
Mi naitwa Shabani Ali Hassan, ni mmoja kati ya watembezaji watalii katika sehemu hii ya Jozani Ghuba ya Chwaka. Jozani, nasema Jozani maana yake ni Jozani Chwaka Bay National Park, lakini tunaendelea kusema na and Biosphere Reserve. Kwa hiyo tunaposema kwamba Jozani Chwaka Bay National Park tunakusudia kwamba ni zile 5000 hectares peke yake ambazo ndani yake ndio kuna hiyo unique center of flora and fauna. Lakini tunapozungumzia Biosphere Reserve, kwa maana uongezeko wa msitu unakuwa umeongezeka hadi kufikia hectares 24,000. Tulikuwa tukipata wageni lakini sio wengi sana. Kwa mama amechangia sana katika kuitangaza. Na kwa mfano sasa hivi tuna wageni wa Marekani wengi ambao tunawapata vile vile wanakuja. Na hata rafiki zetu ambao tulikuwa tumewakosa kwa miaka mingi Wataliana, sasa wamefurutu, wameshika hatamu, yani wamekuwa wengi sana.
Kwa mujibu wa mkuu wa mkoa wa Unguja Kusini, Mheshimiwa Rashid Hadidi Rashid, kwa sasa
Kuna hoteli 347 ambao zile 5 star hazipungui 15 sasa hivi, ambao ni 5 za 5 star kiwango cha juu.
Thank you so much for investing in our area. Nishukuru kabisa mazingira mazuri yaliyowekwa na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar.
Hoteli nyingi zikiwa kwenye fukwe za bahari ya Hindi huwavutia watalii wengi kufurahia yote yapatikanayo na bahari, iwe dolphin tours, kuvua samaki na wenyeji au vyakula vya kitamaduni vya Unguja. Watalii pia wanaweza tembelea wakulima wa mwani mkoa wa Kusini, ambapo mkoa huo ukiongoza kutoa tani nyingi za mwani baada ya Pemba. Pembeni ya kilimo hichi cha mwani kwa kivutio cha watalii, pia kimeweza kutoa ajira nyingi sana kwa wakazi wa Unguja Kusini.
Kuna maeneo mengi sana yanazalisha mwani kwa wingi sana katika mkoa wetu wa Kusini Unguja. Kilimo cha amba inatoa sana kwa sababu wanawake zaidi ya 55,000 wamepata ajira ya mwani huku. Na kwa bahati Mungu kajali wameweza kupata mikopo. Wale wanahitaji mikopo, wanaohitaji, kwa sababu tunawapembejea sasa, njoo tushike mikopo. Wanasema wacha kwanza tuende hivi. Wenyewe wanajua wanapata pesa nyingi vile, kwa sababu mwani tumshukuru sana Rais kapandisha bei. Wale wakulima wale wanaonunua mwani wamevutika sasa, kwa sababu wana mwani mzuri wameanza kupandisha bei.
Unga huu unatumikaje?
Unga unatumika kwa kutengezea sabuni, kwa kutengezea mafuta ya mgando, tunatia na mafuta ya masaji.
Kuna watu wanaozungumza mwani tiba namna gani? Mnafahamu juu ya hayo?
Mwani tiba, lakini sasa watu wananunua huu kama unga, wanachanganisha na pika uji tena, na wakipika uji wa wasembe tena na mwana anachanganisha tena napata tiba ya magonjwa kama mishipa miguu humu, ndio wanatumia kama hivi.
Kwa Unguja Kusini, watalii pia wanaweza kufanya spice tour na pia kutembelea mapango katika maeneo mbalimbali na baadhi yakiwa na chemchem za maji safi yasiyo na chumvi.
Kuna mapango mengi ambayo yapo yanafanya kazi, watalii wanatakiwa waje, wageni waone ili tuende vizuri. Kuna Kuna pango moja kubwa ambalo linatoa maji, utashangaa, la mshangao kabisa, ambalo liko Machomwe Kizimkazi. Liko vizuri na mara hii mama atalizindua rasmi katika miradi ya mara hii. Atalizindua rasmi ili wananchi waendelee kupata maji kama wanavyopata maji. Ni maji safi, lakini ile pango la maajabu sana. Sasa watalii si vibaya, wageni si vibaya ukienda kaliona.
Tupo kusini kwa mama Kizimkazi Mkunguni, na hii moja sehemu ya vivutio vya kitalii, pango la Machomwe. Hapa ndani pana maji. Pango hili ni la maajabu, tutapata kusikia, tuelezewe kiundani zaidi.
Maajabu makubwa ya pango hili, kwanza lina maji mengi ya kutosha. Ingine kwamba maji yake hayapungui, hayazidi, hata kama tuta pampu kwa Dar es Salaam, basi mwisho wake yanabaki kama yalivyo. Na alama tosha ya kwamba hayapungui maji, kuna sehemu ile jiwe lile pale, kijiwe hicho hapo kidogo. Kuna kijiwe hicho hapo kimechomoza juu, yani kama ni gauge ya kupima hayo maji kwamba hayazidi hayapungui. Kwa hivyo kama tuna pampu vyovyote vile, hata kama siku mchana miaka 100, basi bado yanabaki kama yalivyo.
Pembeni ya kuwa vivutio vya kitalii, pia imeweza kuwanufaisha wananchi wa maeneo haswa Kizimkazi, ambapo kuna mradi mkubwa wa kuvuna maji kutoka kwenye pango la Machomwe na kusambazwa moja kwa moja kwenye makazi ya wananchi.
Watalii tunawaomba kwamba waje waone hii hali, kwamba na tunasema na bila shaka na wao watafurahia. Ndio hata maana kujengwa hizi, maana mbali kwa tupate maji wananchi na watalii na waje walione hili jambo kwamba huku kuna mradi ambao kwa umama na kitu kama hiki kipo
Kuna taarifa kwamba haya maji yametumika na vizazi na vizazi huko nyuma. Kuna ukweli juu ya hilo?
kabisa, kwa sababu mimi na miaka kama miaka 63 nimeona hivi hivi, na wazee wangu wameona hivi hivi. Kwa hiyo unasema madhara mimi na miaka 63, wazee wangu sio miaka mingapi? Kwa hiyo na wao kutoka hali kama hii.
Helikopta inatua na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan ndo anawasili hapa kwa ajili ya kuzindua miradi kadha wa kadha.
Mkoa wa Unguja Kusini tunajivunia, kwani Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatokea huku. Mkoa wa Kusini una miradi mbalimbali ya kimaendeleo na ya kijamii, ambapo baadhi ilizinduliwa rasmi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan,
Tumejenga vituo vya polisi Makunduchi kiko muda mrefu, lakini tumeona kwamba kuna uhaba wa vitendea kazi. Kwa hiyo tumeamua kusapoti utendaji kazi wa vituo hivi kwa kuleta magari mawili haya. Moja litakaa kituo cha polisi Kizimkazi hapa, kwa sababu mara nyingine yanatokea matukio, piga simu au watu wakija wanaambiwa hatuna usafiri. Sasa itakuwa hamna sababu hatuna usafiri, sababu gari hili kule nyuma kule wahalifu wanaweza wakakaa na wakadhibitiwa, kwa hiyo linaweza likafaa kabisa. Lakini na Makunduchi vile vile, sababu mnakava eneo kubwa la wilaya nzima kusini, kwa hiyo nimehisi ni rahisishe utendaji kazi kwa kuleta magari haya. Kwa hiyo faraja nilionayo ni kwamba miaka 63 iliyopita Mwalimu Suluhu Hassan alisomesha Muyuni Msingi 63 iliyopita, na kipindi kile ndipo mimi nimezaliwa hapa Muyuni. Kwa hiyo faraja yangu ni kwamba leo Mungu amenitunza na nimeweza kuja kuchangia tena maendeleo ya pale nilipozaliwa.
na mengine kuzinduliwa na Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi.
Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kukutana leo katika hafla yetu hii fupi ya kuweka jiwe la msingi la kituo cha afya cha hapa Kizimkazi.
Nimpongeze sana Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa juhudi zake kuona kwamba ipo haja ya kuwajengea barabara wananchi wetu. Katika kipindi hichi kifupi Nikwambie kuna kilomita 31 katika wilaya hii tayari zimeshatiwa lami. Kuna barabara ya Mkwaju Ngoma Tunguu imeshatiwa lami ambayo hii ni kilomita 7.1 ambao wananchi sasa hivi wamefurahia. Kuna barabara ya Kibele inakuja zake Cheju ambayo ni kilomita 4.8, tayari hali ni nzuri, ishatiwa lami, kila kitu watu wanafurahia. Kuna kilio kikubwa cha wananchi wa Ukongoroni ambao Jozani pale penye msitu hifadhi kuelekea Ukongoroni huko, kuelekea Charawe, kuelekea Bwajuu. Nikwambie kwamba kilomita 23 sasa hivi wakandarasi wa kwenye site wanaendelea, karibu watamaliza kabisa. Wanaendelea kuweka vizuri, kujenga madaraja na kutia lami ili mambo yaende vizuri zaidi. Lakini si hilo, hii barabara hii ya Tunguu Jumbi, umeona hali inavyokwenda. Hii ni ukifanya nini kilomita 9 hizi. Hii sasa hivi unaiona hali yake. Sana. Sasa si hiyo tu, hiyo inakwenda zake mpaka Makunduchi. Hii inakwenda zake imeteuliwa kwa sababu utakuwa na njia nne. Inakwenda zake mpaka Makunduchi. Yote hiyo ni juhudi ya Dr. Hussein Ali Mwinyi katika suala la barabara.
Tukutane Kizimkazi Festival.
Tamasha la Mama Samia limekuwa likifanyika Kizimkazi Unguja ikiwa dogo.
Nafahamu juu ya eneo hili ni eneo la sherehe na eneo la tamasha ambalo lililozinduliwa na Kizimkazi.
Na kabla hapo tamasha alikuwa ni nani? Mlikuwa mkifanya tamasha linahusu nini na kwa nini ikawa mama
Hapa kabla ya tamasha alikuwa mheshimiwa, alikuwa ni mbunge. Baadaye tukamtengenezea mazingira ya kumtengenezea ya siku maalum ya kufurahi naye na kuzungumza naye, na yeye akalikubali ile swala na tukawa tunafurahi naye. Baadaye akawa waziri na tukawa tunaliendeleza lile swala mpaka likakuwa mpaka likakuwa mpaka likawa Samia Day, Kizimkazi Day, mpaka leo inaitwa
Kizimkazi Festival?
Kizimkazi Festival.
Unahisi kuna fursa zozote kama nyinyi mnataraji kufaidika nazo baada ya tamasha kukua, na huko nyuma kulikuwa na nini kwa vijana wapate kujua?
Faida zipo, faida zipo kwa sababu kwanza mama tunakuwa tupo karibu naye, tunafarajika naye na anakuwa anayaona yale ambayo tunayahitaji.
Tamasha la Kizimkazi liliasisiwa rasmi mwaka 2016. Kwa hivyo huu ni mwaka kama wa 8. Liliasisiwa na mwenyewe Dr. Samia Suluhu Hassan juu ya swala zima la kuweka kusukuma maendeleo, kuleta mshikamano na kusukuma maendeleo katika mkoa huu hasa wilaya ya Kusini, maeneo ya Kizimkazi. Moja katika mafanikio makubwa ambayo yamepatikana katika mkoa huu wa Kusini Unguja, kwanza ni mshikamano wa pamoja, ushikamano, upendo wa pamoja. Mama Samia amejitahidi sana. Unajua Mama Samia akazaliwa Kizimkazi. Kizimkazi kuna Kizimkazi mbili. Kuna Kizimkazi Dimbani, kuna Kizimkazi Mkunguni. Sasa Kizimkazi Mkunguni na Kizimkazi Dimbani kulikuwa na wajua utani wa miji miwili wa jadi. Sasa mama akaona no, hapa lazima tuunganishe kwa pamoja ili shughuli za kimaendeleo ziende vizuri. Sasa katika kuunganisha akasema nianzishe tamasha hili la Kizimkazi rasmi ili tulete maendeleo. Sasa moja alilolifanya ni swala zima la kuunganisha umoja katika maeneo haya ya Kizimkazi na wilaya kwa ujumla na mkoa kwa ujumla wa Kusini Unguja.
Mwaka 2023 tamasha likawa kubwa na kushirikisha wilaya ya Kusini. Tamasha la Kizimkazi 2023 lilifanyika Paje, Unguja. Tamasha lilizinduliwa rasmi na Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Dr. Hussein Mwinyi.
Katika hafla ya uzinduzi wa tamasha la Kizimkazi kwa mwaka huu wa 2023.
Kizimkazi Festival ililenga kutangaza utalii, mila na tamaduni za watu wa Unguja Kusini, fursa za kutangaza biashara za wajasiriamali wadogo wadogo, ushiriki wa taasisi mbalimbali za serikali na binafsi, miradi mbalimbali ya kuvutia wawekezaji, na kubwa zaidi, waliohudhuria walipata burudani kutoka kwa wasanii mbalimbali Tanzania bara na visiwani.
Kuna kama Kizimkazi alipozaliwa mama mchapakazi, mandhari nzuri na makazi.
We mama njoo, njoo uone Tanzania ya leo imejengwa imejengeka, mitaa
Hello.
Tarehe 30 Agosti 2023 na kilele cha tamasha tarehe 31 Agosti 2023, Mama Samia Suluhu Hassan alihudhuria viwanjani hapo kushiriki na wadau wote waliohudhuria na kutoa salamu zake za asante. Na sie tunasema asante Mama Samia, tutakuwa pamoja na Kizimkazi Festival 2024.
Jambo la mama, jambo la mama.